Nane ilikuwa ni Zacchaeus. Zacchaeus alikuwa mkusanya ushuru. Kazi yake ilikuwa ni kukusanya ushuru. Ni kama vile huwa tunaona hawa ambao tunawaita kanjo. Kazi yao ni kutembea tembea mitaani wakikusanya ushuru, wanatembea wakikusanya pesa, maana hiyo ni biblical. Yesu akawaambia Wafarisayo, give to Caesar what belongs to Caesar and to God what belongs to God. So Zacchaeus was in the line of duty. Alikuwa katika kazi yake ambayo alikuwa akiifanya kama mwanadamu mwingine yeyote. Biblia inasema Yesu alipoingia mahali pale Yeriko, Zakayo naye alipapa kwa moyo wake, Yesu atakapokuwa akipita, lazima nimuone huyu Yesu, nimesikia habari zake. Lazima tubadilike, ni lazima kanisa libadilike. Jesus, we have purpose that we want to see you. We have purpose that we want to meet with you. Now, my Father and my Savior, tuko kwenye sycamore tree, tuko mahali pale tunakungoja, tunangoja tu useme neno moja, tunangoja tu tuambie tuteremke, nasi tutashuka Bwana, nawe uje uwe mgeni wetu. Jesus is here, he is our visitor, ako pamoja nasi, maana tulipanda kwenye sycamore tree siku ya kwanza tukapanda, siku ya pili tukapanda, na tumemwona Mungu. Kwa hivyo leo ikiwa siku ya tatu, tunaenda kushuka kutoka sycamore tree, tunaenda kushuhudia Yesu, tunaenda kuona Yesu. Yesu leo ni mgeni wetu, maana tushuke. Ametuambia kwamba he is purposely to dine with us. Ametuambia ya kwamba leo mimi nitashiriki mlo nanyi, nanyi maisha yenu hayatabaki ya kawaida. Jina la Bwana litukuzwe. Sijui hata nikufunza nafunza ama nikuhubiri, lakini jina la Bwana litukuzwe. Sikuwa nimejiandaa kwa chochote, nilikuwa I thought Pastor Joseph ndiye atafunza. Sikuwa nimejiandaa, lakini Mungu ainuliwe. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo. Kwa hivyo siku ya leo Biblia inasema ya kwamba in verse 6, so he made haste and came down and received him joyfully. 7. But when they saw it, they all complained, saying, he has gone to be a guest with a man who is a sinner. Then Zacchaeus stood and said to the Lord, Look, Lord, I give half of my goods to the poor, and if I have taken anything from anyone by false accusation, I restore fourfold. And Jesus said, today salvation has come to this house, because he also is a son of Abraham. 10. For the Son of Man has come to seek and save that which was lost. Biblia inasema wakati Zakayo aliteremka kutoka kwenye mti, Yesu alipomwambia ya kwamba leo mimi ni mgeni wako, ninaenda kushiriki na wewe kwenye nyumba yako, tunaenda kula pamoja. Waliokuwa wamezingira Yesu waliposikia ya kwamba Yesu anaenda kwake, walianza kuangaliana, hey, itakuwaje Yesu ale pamoja na mwenye dhambi? Itakuwaje Yesu ashiriki na mwenye dhambi? Itakuwaje aingie kwenye nyumba ya mwenye dhambi? Walianza kuhukumu Zakayo, wakaanza kuhukumu Yesu ya kwamba anashiriki na mwenye dhambi. Lakini Zakayo kwake ilikuwa ni furaha aliposikia kwamba Yesu anaenda kwenye nyumba yake, akaamua na akasema ya kwamba Yesu, ikiwa kuna mtu ambaye nimenyang'anya chochote kile, ninakirejesha mara Ondoa. Jina la Bwana litukuzwe. Naye Yesu, kwa hizo siku 3 ambazo tuko kwenye mti, hizo siku 3 ambazo tumepanda kwenye mti, maana tuliambia Mungu tunataka kukuona, tumekaa ndani sana. Wamenena huko nje hati ya kwamba crusades ziliishi. Mungu, tumekaa ndani sana. Yesu, tumekaa ndani, tunataka tupande kwenye mti, maana kwenye mti tutakuona. Hii ikiwa ni siku ya tatu juu ya mti, ni lazima Yesu atashuka, ni lazima Yesu atashiriki nasi, ni lazima Yesu ataingia Revelation. Naye akiingia Revelation, maisha hayatabaki ya kawaida. Kama ni dhambi tutasamehewa, kama ni makosa tutasamehewa, nasi tutamtukuza Mungu, kwa maana Yesu aliambia Wafarisayo, wafunza dini na wale waliokuwa wamemzingira, akawaambia, nilikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Haijalishi Zacchaeus walimwaccuse aje, haijalishi walimuona mwenye dhambi kiasi gani, lakini Yesu aliposhuka alimuondolea dhambi, akamwambia, nimekuja kwa ajili ya Yesu, maana ameshuka, maana yuko pamoja nasi, naye ametusamehea, nazo dhambi zetu hazitohesabika tena, nasi tutamgeukia Mungu, kwa maana Zakayo aliposamehewa alimgeukia Yesu na akawa mfuasi wa Yesu, wakaandamana na Yesu.
Haleluya.
Hakuna mahali pengine tuliposikia kwamba Zacchaeus alirudi kuwa mkusanya ushuru. Hakuna mahali tumeambiwa tena aliendelea kuwa mwenye dhambi. Hii ina maana Yesu alipokula na yeye, Yesu aliposhiriki na yeye, alipomsamehe dhambi, Zakayo alibadilishwa akawa kiumbe kipya. Nasi Yesu siku ya leo akila pamoja nasi, anywe pamoja nasi, atusamehe dhambi na makosa, ni lazima tutamfuata Yesu, na haitosikika tena ya kwamba tulianguka, haitosikika tena ya kwamba tulipungukiwa, maana Zakayo hakupungukiwa tena. Jina la Bwana litukuzwe. Watu walisema na yale dhambi ambazo walizijua, lakini kile kilijalisha Zakayo kwamba Yesu alishuka, alimwambia ashuke, akashiriki naye chakula, akamsamehea dhambi, jambo ambalo lilikuwa ni la maana. Kwa hivyo Yesu akishuka kwenye maisha, haijalishi your past, haijalishi maisha yako kwa wakati huu, kile kinajalisha ni nini Yesu atakachosema wakati atakwambia shuka, atakutabiria nini, atakwambia nini. Hicho ndicho kinajalisha, maana neno la mwisho ni la Yesu. Neno la mwisho litatoka kwa Yesu, naye maisha yako yatabadilika, familia yako itabadilika, jamii yako itabadilika, nazo sifa na utukufu zitamrejea Mungu. Shalom, Mungu awabariki sana. Tunapopapa kupanda kwenye tunapopapa ya kwamba Yesu tunataka kukuona.
Wewe acha tu niblock.
Tumechoka kusikia tu, tumechoka kuambiwa hizi habari. Ni wewe tunataka kukuona, tunatazamia kukuona, nasi tunaambia Mungu ya kwamba tumepanda kwenye sifa moto, tunataka kukuona sasa.
Thank you for the rose, Anita.
Shuka, shuka tukuone Yesu, naye aje atuambie siku ya leo kwenye mti. Siku ya leo ni mgeni wetu, mara kanisa letu libadilike, liinuliwe, wachungaji wainuliwe, tuache kuishi maisha ya kikawaida, tuendelee na hii injili, tuichape injili huko nje, wajue ya kwamba kuna Mungu wa nafasi ya pili, wajue kuna Mungu aliyeanzisha na aliyeanzisha ndiye atakayekamilisha, maana alianzisha kazi njema kwake Zakayo. Ni lazima Mungu anapokuandaa ama unapoandaliwa na Yesu, hautakuwa mtu mzuri. Ni lazima uwe mbaya.
Habari zangu kwa muda mrefu mpaka mmeamua mpande sycamore tree, ndiposa mpatane na mimi, ndiposa mnione. Leo mimi ni mgeni wenu, nasi tunaambia Yesu.